Hello, this is Brother Victor Lazaro, na leo natamani tujifunze au tuongee juu ya mashindano. Kushindana sio mbaya, kushindana sio dhambi, kushindana sio kosa, kushindana ni jambo jema kabisa. Lakini nataka nikuulize, namna ambayo unashindana na mtu fulani, unashindana ukiwa na nia gani? Kwa namna gani? Kwa nini unashindana? Kila mtu Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yake. Kila mtu Mungu ameweka lulu na dhahabu ya kipekee ndani yake. Na kila mtu kuna namna ya yeye kufanya ili kilichowekwa ndani yake kizae matunda. Tena matunda ya dumu. Ninachotaka kukuambia ni kwamba hatuhitaji kushindana katika kila kitu. Kuna watu wengine wanatamani kufika haraka kwa sababu wamemwona mtu fulani amefika haraka. Kuna watu wengine wanataka matunda yao yatokee haraka kwa sababu wameona ya mwingine yametokea haraka. Ila ukweli ni kwamba mpera na mpapai au kahawa na ndizi au zao lolote au apple na mchungwa, yote hutoa matunda, lakini kila mmoja hutoa tunda kwa nyakati zake. Kila mmoja huzaa kwa wakati wake. Hauwezi ukafanana na mwingine yeyote, hauwezi ukashindana na mwingine yeyote. Au nikupe mfano huu. Umewahi kuona ndege ndogo zikiwa zinaruka? Au umewahi kuona magari makubwa yakiwa yanaanza kuondoka? Kila moja, ukiangalia magari madogo huwa yanaondoka kwa kasi sana. Ukiangalia ndege ndogo huwa zinaruka kwa kasi sana. Lakini masafa yake sio makubwa na mzigo ulioko ndani yake sio mzigo mkubwa. Magari madogo yanaweza kaondoka kwa kasi, lakini makubwa yakachelewa, lakini makubwa huwa yanakuwa na mzigo mkubwa zaidi ndani. Ninachotaka nikwambie ni kwamba yawezekana mwenzako ana nguvu ya kuondoka kwa haraka, wewe una nguvu ya kuondoka taratibu, lakini content au vitu vilivyoko ndani yako ni vikubwa. Watakao kula watakula na kusaza, watakao kula watakula na kunywa na kufurahi, kwa sababu ndani yako umebeba vitu vikubwa, umebeba malighafi kubwa. Vipo vitu vikubwa sana ambavyo watu watavipata kupitia wewe. Kwa hiyo hauhitaji kushindana na yeyote yule. Kama mwingine alitangulia kufika, mwache afike. Kama mwingine alitangulia kufanya jambo lolote, mwache afanye. Kwa wakati wako utafanya na watu watafurahia vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Hakuna haja ya kushindana na mtu yoyote, kwa sababu wewe ni wa tofauti na ndani yako vipo vitu vya tofauti. Asante sana. This is a Living Voice. Hii ni sauti inayoishi. Asante sana.